Ni wasaa tena mwingine mzuri ambao Mungu ametupatia tunapojifunza uchumba hadi ndoa. Karibu ili tuweze kwenda pamoja jinsi ya kuendesha uchumba kati ya msichana na mvulana ambao tayari wako katika uchumba. Jambo la kwanza, kuombea uchumba wenu. Mnatakiwa kudumu katika kuombea uchumba wenu ili usiweze kuvamiwa na kuingiliwa na roho chafu na kuingiliwa na uchochezi wa watu maneno. Mnatakiwa kuuombea. Kwa kupitia hii njia hii ya maombi, mnauatamia uchumba wenu ili muweze kutotolesha kuingia kwenye ndoa. Kuku hawezi kutotolesha vifaranga asipoatamia mayai siku zisizopungua 21. Mnatakiwa kudumu katika kuombea uchumba wenu. Wakolosai 4:2. Biblia inasisitiza sana kudumu katika maombi. Kwa hiyo mnatakiwa kudumu katika maombi kuombea uchumba wenu. Jambo la pili, kuwa mwaminifu. Msichana na mvulana walio katika mahusiano, walio katika uchumba, ili wauendeshe uchumba wao vizuri, mnatakiwa kuwa waaminifu. Luka 16:10. Usianzishe uchumba mwingine ukiwa mwazi kama unataka kuvunja uchumba. Unapokuwa katika uchumba, usianzishe uchumba mwingine. Kuwa mwazi kama unataka kuvunja uchumba. Usikurupuke na kuanzisha uchumba mwingine. Muite mwenzio, mwambie sababu ya msingi ni hii, mimi leo navunja uchumba, mimi na wewe. Haina shida, haikatazwi kuvunja uchumba, ikiwepo pia kuna sababu ya kimsingi. Jambo la tatu, jenga umbali na jinsia nyingine. Kutokuwa na uhusiano wa karibu na jinsia nyingine tofauti kati ya msichana na mvulana walio katika uchumba, ili uchumba wao uzidi kuimarika vizuri. Hutaki mvulana kuwa na mahusiano ya karibu na msichana mwingine, kwani hii inapelekea kuwa na mashaka, kutokuaminiana, wasiwasi mwingi, au msichana kuwa na uhusiano wa karibu na mvulana mwingine na kati wewe ukijijua ukiwa katika uchumba, kwani hii inapelekea sana mtu kuwa na mashaka na maumivu moyoni, kwamba kuona kwamba wewe haumfai. Kwa hii inaweza kupelekea nyinyi uchumba wenu kuvunjika. Jambo la nne, msifanye maongezi yenu mahali pa siri, chumbani mkiwa wawili, kwenye nyumba za kulala wageni. Nyinyi ni wenyeji, mko kwenye uchumba. Kwa nini mnaenda kwenye nyumba ya wanaolala wageni? Mnaenda kufanya nini? Itawapelekea katika hatari ya kuingia katika uasherati. Itawapelekea katika hatari ya kuingia katika uasherati. Jambo la tano, usisafiri kwenda mahali pa umbali mkiwa wawili. Hairuhusiwi kati ya msichana na mvulana walio katika uchumba kusafiri kwenda mbali wakiwa wawili, kwani hii itapelekea nyinyi kufanya uasherati. Jambo la tano, msishikane shikane. Hairuhusiwi mkiwa katika uchumba, kijana wa kiume na msichana. Kijana huanza kumshikashika msichana, unaanza kwa mfano, unaanza kushika maziwa, unaanza kumtekenya, unaanza kumchumu, unaanza kulamba mate, kwani hii hairuhusiwi, ni makosa sana mkiwa katika uchumba. Itawapelekea nyinyi kuchochea mapenzi, na Biblia imeshaonya na kukataza katika Wimbo Ulio Bora sura 3 mstari wa 5, msiyachochee mapenzi. Biblia ilishakataza, maana huo sio wakati. Unapoanza kushikana shikana ni makosa. Msishikane shikane, mtayachochea mapenzi. Ni makosa, ni makosa kushikana shikana. Jambo la saba, hilo ni jambo la sita la kushikana shikana, hairuhusiwi. Biblia imeonya na imekataza mkiwa katika uchumba. Jambo la saba, usifanye maamuzi ya haraka kuvunja uchumba baada ya kusikia mambo mabaya yanayomuhusu mchumba wako. Fanya utafiti wa kutosha kujua ukweli. Pata muda wa kufanya maamuzi ya kuvunja uchumba. Jambo la saba hilo, usifanye maamuzi ya haraka kuvunja uchumba baada ya kusikia mambo mabaya yanayomuhusu mchumba wako. Fanya utafiti wa kutosha kujua ukweli, kubaini ukweli. Pata muda, fanya maamuzi. Hairuhusiwi, fanya maamuzi. Jambo la nane, Jinsi ya kuendesha uchumba. Lakini usipuuzie mambo mabaya unayoyasikia yanayomhusu mchumba wako, kwani utafitinisha na kujua ukweli. Usipuuzie ukisikia mchumba wako mambo mabaya, usiyapuuzie. Fanya utafiti wako wa kutosha kuthibitisha kujua ukweli hayo unayoyasikia kutoka kwa mchumba wako. Usipuuzie. Watu wengi hupuuzia, anasikia kwamba mchumba wako mbona anafanya mapenzi na fulani, yeye hupuuzia, anasema ni fitina zenu tu hizo. Fanya uchunguzi wa kutosha, usipuuzie ili ujue ukweli hicho unachoambiwa. Jambo la tisa, jinsi ya kuendesha uchumba. Msinunuliane au kujenga mkiwa katika uchumba vitu kama vifuatavyo. Mkiwa katika uchumba hamtakiwi kununuliana au kujenga vitu vinavyofanya msivifanye mkiwa katika uchumba. Viwanja, usimnunulie kiwanja mchumba wako, msijenge nyumba pamoja mkiwa katika uchumba, usinunue gari, usimsomeshe mkiwa katika uchumba. Maana hii watu wengi imewasababisha waingie katika hatari kubwa na uchumba kuvunjika. Usimsomeshe. Kawaida msichana husomeshwa na wazazi wake. Kama wazazi wake hawakumsomesha, basi usimsomeshe. Kama mvulana naye hakusomeshwa na wazazi wake, usimsomeshe, kwani hii ukimsomesha msichana mkiwa katika uchumba ni makosa. Anaweza, maana umemuongezea elimu akawa nayo kubwa, mwisho wa siku anakudharau, na akimpata mwingine mwenye elimu anayeendana anakuacha wewe, unaingia katika maumivu. Hairuhusiwi hivi vitu, ni makosa sana. Jambo la 10, msipeane huduma hizi mkiwa katika uchumba. Binti kuanza kumpikia, kumfulia na kumfanyia usafi wa chumba hairuhusiwi. Hairuhusiwi katika mambo haya mnayoyafanya. Binti kuanza kumpikia, kumfulia, kumfanyia usafi wa chumba hairuhusiwi mkiwa katika uchumba. Kulishana chakula, kunyweshana vinywaji hairuhusiwi. Kupelekana shambani, kupelekana kazini hairuhusiwi mkiwa katika uchumba, kwani hii ni inaleta madhara makubwa sana. Mnaweza kuingia katika kufanya uasherati. Jambo la 11, uchumba usichukue muda mrefu kama miaka 3 na zaidi, lakini mnaweza kuchukua muda mrefu kama kuna sababu ya msingi, kwani uchumba wa muda mrefu una majaribu mengi. Uchumba hutakiwi kuchukua kwa muda mrefu, miaka 3 mko kwenye uchumba. Kama kuna sababu ya msingi, nawe unaweza ukachukua uchumba wenu kwa muda mrefu, kwani kwa kufanya hivi kuna majaribu mengi: ushawishi, uvamizi wa roho chafu, uchochezi kati ya ndugu, jamaa, rafiki, huyo hakufai, huyo hakufai, huyo hivi na hivi. Kwa hiyo hii inapelekea hata uchumba wenu unaweza kuvunjika. Ili muweze kuuendesha uchumba wenu vizuri, usichukue muda mrefu sana. Jambo la 12, uchumba usichukue chini ya miezi 6. Uchumba wenu usichukue chini ya miezi 6. Pata udhibitisho wa Mungu, pata nafasi ya kumfahamu kama alishaolewa, kama alishaoa. Fahamu mambo mengi yanayomhusu maisha yako. Unatakiwa kufahamu mambo mengi yanayomhusu mchumba wako katika maisha yake, kama aliolewa, kama hakuolewa, kama hakuzaa. Inatosha miezi 6 kumchunguza, inatosha kabisa. Lakini uchumba wa chini ya miezi 6 hauruhusiwi pia kuoana chini ya miezi 6. Miezi 6 inatakiwa hiyo miezi 6 ikitimia tayari inatosha, mshachunguzana, ushajua hakuoa, ushajua hana mtoto, ulishajua mambo mengi yanayohusu maisha yake. Hii itakupelekea nyinyi kuendesha uchumba wenu vizuri. Lakini chini ya hapo miezi 3, miezi 2 mshaoana, huo uchumba ni hatari, na hiyo ndoa ikifika mnaweza mkaachana kwa sababu hamjajuana vizuri, hujamchunguza vya kutosha. Alikwambia hajazaa, kumbe mwenzio amezaa. Kwa hiyo ni makosa. Asanteni, Mungu awabariki.